Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi. Awali ya yote nitumie fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia tumemaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani na sasa tumeanza mwezi wa Shawwal. Mheshimiwa Spika, la pili nitumie nafasi hii kushukuru wewe na kuwashukuru waheshimiwa wabunge wote kwa ushirikiano mlionipa wakati nilivyopata msiba. Nawashukuru sana na nathamini support yenu. Mheshimiwa Spika, kwanza nianze kwa maneno yafuatayo. Taifa lolote linapopanga budget linatengeneza instrument ambazo zitatumika kuisaidia bajeti hiyo kuweza kutekelezwa na wakati huo huo kuchochea uzalishaji na wakati huo huo kuisaidia serikali kukusanya kodi yake. Mheshimiwa Spika, kwa dhati kabisa ni mara chache sana nimempongeza Waziri wa Fedha. Na mimi kwa dhati kabisa safari hii nikupongeze kwa measures ulizochukua kwenye hasa za kikodi. Mheshimiwa Spika, hatua ya kwanza aliyoifanya ya kikodi ni maamuzi ya Waziri wa Fedha kutoa amnesty ya kipindi cha miezi 6 kwa watu wanaodaiwa kodi na riba na penalties kwa wafanyabiashara. Hii ni taswira njema. Wafanyabiashara wengi wamekuwa na malimbikizo na kumekuwa na kesi nyingi za kikodi katika tax tribunal ambazo wengi wanapambana na serikali kupinga either penalty ama interest. Waziri ametoa amnesty kwamba watu wanaodaiwa kodi anawasamehe riba, anawasamehe penalty kwa kipindi cha miezi 6. Mimi nikuombe Mheshimiwa Waziri, utakapokuja kufanya wind up, naomba utoe flexibility ya kumpa Commissioner General wa TRA, kwa sababu ndio yuko kwenye daily operations, aangalie pale ambapo mtu anapokuja na payment plan, either ni ya mwaka mmoja, inategemea anadaiwa shilingi ngapi, ili muweze kumpa hiyo amnesty isiwe restricted ndani ya kipindi cha miezi 6. Wewe mwenyewe unafahamu TRA inadaiwa na wafanyabiashara hawana haki ya kudai interest, hawana haki ya kukupiga penalty. Kwa hiyo kama wanavyosema wazungu, scratch my back, I scratch yours. Umeonyesha good gesture na kuomba uextend hii amnesty ili mtendaji mkuu wa TRA aweze kufanya maamuzi kutokana na hali halisi ya mfanyabiashara huyo. Jambo la pili ambalo nataka niseme, Mheshimiwa Spika, wafanyabiashara, na it is natural kutumia loophole za kisheria aidha kutokulipa kodi, na hii sio dhambi, na serikali inafanya jitihada ya kuboresha sheria zake. Waziri amekuja na mfumo wa ETS. Mheshimiwa Spika, moja ya eneo ambalo wafanyabiashara hutumia nafasi ya kuavoid kodi ni kwenye VAT. Eneo hili liko connected na production. Nimesikia mawazo ya waheshimiwa wabunge, na mimi nataka nimwombe waziri, cautious zote zilizotolewa na waheshimiwa wabunge juu ya mambo haya, juu ya huyu kampuni anayeitwa SIPA zifanyie kazi, lakini practice zinaonyesha na studies zinaonyesha maeneo ambayo hii kampuni ya SIPA imewahi kufanya kazi kumekuwa na positive result. Pale ambapo tunajua kwamba wana kesi Morocco ama wamekuwa na tuhuma ya rushwa. Mheshimiwa Spika, swala la rushwa ni swala la watu. Kama mfumo utaruhusu watoe rushwa ili waweze kuyield more, it is our weakness. Lakini kama mfumo wao huu utatusaidia kufanya production count, kama mfumo wao huu utatuongezea mapato, na mimi nikuombe Mheshimiwa Waziri, tunapokuja mwaka kesho ambapo utakuwa na miezi 6 ya utekelezaji wa budget, tuletee taarifa ya performance ya hii kampuni, imetuongezea mapato kwa kiwango gani?
Na kama haijatuongezea mapato uweze kuchukua hatua stahiki. Hatuwezi kuwa na hofu kwa sababu let us accept the reality. Wao wana patent right, wao ndio wana teknolojia, sisi tunahitaji huduma yao. Tuhofie kwa sababu walitoa rushwa nchi fulani? Kama waliwapa watu rushwa, it is their problem, na sisi watu wetu wakipewa rushwa, it is our problem. Sisi tunahitaji huduma, tuangalie mechanism ambayo we can yield more kwa mfumo huu. Jambo la pili, Mheshimiwa Spika, ambalo nitaka niongee, ukisoma taarifa hii ya uchumi ya Wizara ya Fedha kuanzia ukurasa wa 4 mpaka ukurasa wa 7, waziri kaonyesha key economic indicators ambazo jibu lake zote hizi failure tulizozitaja, jibu lake ni sekta mbili, sekta ya kilimo na sekta ya mifugo. Waziri ameonyesha uzalishaji wa viwandani umeshuka kutoka asilimia 7.8 mpaka asilimia 7.1. Biashara imeshuka kutoka asilimia 6.7 mpaka asilimia 6. Malazi na huduma za chakula kwa maana ya hoteli na kina mama ntilie imeshuka kutoka 3.7 mpaka 3.2. Shughuli za fedha na bima zimeshuka kutoka 10.7 mpaka 1.9, na hii ni analysis ya 2016 2017, ni taarifa ya hali ya uchumi. Shughuli za sanaa zimeshuka kutoka asilimia 8.6 mpaka asilimia 7.6. Kaya binafsi, shughuli za kaya binafsi, household activities, kwa maana kuajiri wafanyakazi wa ndani, walinzi na nini, zimeshuka kutoka asilimia 3 mpaka asilimia 2.7. Hizi indication zote ukienda kwenye mapato ya serikali, tuna project kupungua kwa mapato yetu kwa asilimia 10, mapato ya ndani. Tafsiri yake ni moja tu, kwamba purchasing power ya watu wetu kwa ajili ya kununua bidhaa, kufanya shughuli za kibiashara zimeshuka. Sasa what is the solution? Na mimi nikupongeze Dr. Mpango, kwa mara ya kwanza priority yako ya budget ya mwaka huu ni kilimo. Kwa mara ya kwanza. Mheshimiwa Spika, solution ni kuinvest kwenye agriculture. Mheshimiwa Spika, waziri kwenye tax measures alizoweka safari hii ametoa corporate tax incentive ya 10 to, ya 20% kwenye viwanda vinavyozalisha mazao ya mifugo kwa maana ya leather sector na madawa, lakini ni viwanda vipya. Mheshimiwa Spika, tuna viwanda 7 katika nchi yetu vinavyozalisha mazao ya ngozi na viwanda hivi havifanyi vizuri. Kwa nini? Sababu kubwa ni mbili, Mheshimiwa Spika. Sababu ya kwanza ni export levy ya 10%, kwamba Mtanzania akiprocess wet blue ndani ya nchi yetu kuiuza nje anachajiwa export levy ya 10%. Kwa nini? Wakati competitors wote kwa maana ya ukanda wetu wa Afrika Mashariki hawachajiwi 10% ya export levy. Ushauri wangu kwa waziri wa fedha, tufute 10% ya export levy kwenye wet blue. Ushauri wa pili kwenye sekta ya leather. Mheshimiwa Spika, sisi tumeweka 80% ya kodi kwa ajili ya kuexport raw, lakini unapoweka export levy ya 80%, kinachotokea katika maeneo yetu ni jambo moja: bei ya raw nje ni nzuri. Kwa hiyo wanachokifanya wafanyabiashara, na Wizara ya Fedha inajua na TRA inajua, wafanyabiashara wasiokuwa waaminifu wanachukua ngozi zetu raw kwenye container ya 40 feet, wanaweka just 10% ya wet blue, wana declare ni wet blue wakati wameexport raw. Matokeo yake serikali inakosa. Ushauri wangu katika hili, ban export ya raw. Ita viwanda vilivyopo vinavyozalisha ngozi ndani ya nchi yetu, na Waziri Mwijage anavijua.
Sign now performance agreement. Ondoa export levy ya 10%, ban export ya raw, tunazalisha vipisi milioni 4. Mheshimiwa Spika, kuna kiwanda kimekuja Tanzania kutoka Ethiopia, ni wa China, wameweka investment yao pale kwenye EPZA Bagamoyo. Wanaomba leo kupewa haki ya kuimport ngozi raw kutoka Ethiopia kwa sababu wao uzalishaji wao kwa siku ni vipisi 30,000, hawavipati ndani ya soko letu because of smuggling. Kwa hiyo mimi ushauri wangu, ili tuweze kucreate value kwenye mazao ya mifugo, chukua hatua hizi mbili. Jambo la tatu, Mheshimiwa Spika, nimeona ametoa exemption ya VAT kwenye mashudu ya soya. Hatukamui soya, sisi tunakamua alizeti, sisi tunakamua pamba. Weka VAT exemption kwenye mazao ya pamba, kuitatokea nini? Mifugo yetu, na kwenye taarifa hii ya hali ya uchumi, uzalishaji wa nyama na consumption ya nyama imeshuka kwa asilimia 14. Ushauri wangu huu ni kwamba Watanzania wataingia kwenye feedlotting. Leo ili uweze kumchinja ng'ombe, Mheshimiwa Spika, wa ng'ombe wetu wa Kisukuma na Kigogo na Kinyaturu, ili umchinje ng'ombe uuze nyama yake, technically anatakiwa achinjwe ng'ombe mwenye miezi 18 maximum miezi 20. Hatuwezi kwa sababu the cost of feedlotting ni kubwa mno. Mashudu ukinunua yana VAT. Kwa hiyo ili tuweze kucreate value chain proper kwenye sekta ya mifugo, ninashauri create an exemption ya VAT kwenye mashudu, kwa sababu kinachotokea sasa hivi mashudu yako yote unayozalisha ndani yanapelekwa Kenya, yanarudi kwa sababu yana exemption kwao, yanarudi ndani ya, sisi tunageuka soko kwa raw material ya kwetu. Mheshimiwa Spika, jambo jingine ambalo nataka nishauri serikali, wizara imechukua hatua na ni muhimu Mheshimiwa Waziri wa Fedha, kama hatutachochea ufanyaji biashara katika uchumi wetu, mwaka kesho utakuja hapa haujafikia target ya makusanyo. Mheshimiwa Spika, hali ya benki zetu, non-performing loans, serikali imechukua measures ambazo mimi kwa kweli naziita cosmetics, kwamba ni kuweka, samahani kina mama, kwamba mama amekaa kwenye dressing table, anachukua poda anaweka, haibadilishi natural alivyo. Cosmetic measures tulizochukua ni nini? BOT imeamua kupunguza some of the regulations zake za deposits, some of the regulations zake za non-performing loans, lakini unawapa watu extension ya miezi 3 ambao wameshindwa kulipa mkopo. Wameshindwa kulipa mkopo kwa sababu gani? Kwa sababu wameshindwa kufanya biashara. Kwa hiyo ni wajibu wa Wizara ya Fedha kuhakikisha kwamba tunachochea trading, na ili tuchochee trading ni lazima tuchochee sekta ya kilimo. Mheshimiwa Spika, kama kwenye kilimo hatutoamua kuanzisha price stabilization, wakulima wetu wanazalisha mahindi. Kuzalisha kilo moja ya mahindi, narudia, ni shilingi 357. Leo kilo moja ni shilingi 150, 200. Mkulima anapata hasara. Ni wajibu wa Wizara ya Fedha kwa kutumia vehicle tulizonazo, ambayo moja ni bodi ya mazao mchanganyiko, ingine ni NFRA, tuwape fedha wanunue haya mahindi kwa competitive rate kutoka sokoni, halafu tuyatafutie soko wauze. Hofu ya Wizara ya Fedha, Mheshimiwa Spika, imekuwa kwamba wakitoa fedha kwenda NFRA huwa hairudi. Sasa ni udhaifu wetu sisi kwamba mkulima kazalisha mahindi hana soko, tutachochea vipi biashara? Mheshimiwa Spika, leo kule kwetu Nzega, natolea mfano kwangu Nzega, leo mkulima amelima mazao yake, amevuna, Anataka kuuza, tunatumia mifumo tulionayo.
Asante sana mheshimiwa, malizia.
Namalizia Mheshimiwa Spika. Leo na, just a minute. Kule Nzega Mheshimiwa Spika, wafanyabiashara wa mazao wanakuwa disturbed. Tumeleta regulation kwamba eti mpunga usiweke kilo 90 kwenye gunia. Ukikutwa unaweka kilo 90 faini. Waganda wanaokuja kununua mchele Nzega wanakuwa disturbed, wanahojiwa, ehe, wewe iko wapi kibali cha kuja kununua mashineni? Hauna kibali, faini 500,000. Tunawanyima fursa wakulima wetu kuuza mazao yao. Matokeo yake hawawezi kubadilisha maisha yao. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, mimi nimwombe waziri kachukua measures nzuri, lakini kama hautoweka jitihada kwenye sekta ya kilimo na mifugo, mwaka kesho tutakuja hapa hatujafikia malengo ya budget tuliyotarajia. Nashukuru Mheshimiwa Spika, naunga mkono.
Asante sana mheshimiwa, tunakushukuru sana.